Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Hongera kwa ushindi siku hii ya leo.
Bwana asante, nashukuru sana.
Pengine umeibuka na ushindi wa Tanzania, mashabiki zako wanataka wafahamu nipi siri ya ushindi katika pambano lako siku hii ya leo?
Unajua kikubwa sana katika boxing ni uvumilivu. Uvumilivu kwa sababu unaweza kukutana na mikuki sometime, lakini unabidi uizoee tu, unafanya kama hujapigwa. Unapigwa ngumi sawa, lakini unachukua kama vile sijapigwa. Jai hata opponent mwenyewe anapokuwa anaona anafanya vile, yeye mwenyewe anakuwa anaingia nyongonyo kama da, huyu mbona kama anampata, lakini haonyeshi kitu chochote ambacho kinafanyaje? Anashuka down au anaonyesha udhaifu au sio kama askari uongo. Nitacheza hata niwe nimechoka kiasi gani, hata kama nipo katika pumzi yangu ya mwisho, lakini still bado nitaonyesha kama bado nina uhai, ili mradi opponent wangu asije akapata ile nini ya. Lakini kikubwa kwamba hamnaga mechi rahisi, unajua ya hamnaga mechi rahisi, na binafsi mimi toka nimetani pro naamini kabisa mechi zangu zote ninazocheza ni mechi ambazo zina challenge. Yani mechi ambazo zina challenge na zina kaugumu fulani. Sometimes watu wanaweza kuona kama vile mbona hivi, mbona hivi, hivi. Lakini mimi mechi zangu zote ni ngumu, lakini Mungu ananisaidia alhamdulillah, natoboa toboa napita tu hivyo hivyo. Sasa hii tulikuwa tunakuja kufunga mwaka 2021, au sio bwana? Boxing in the Boxing Day, au sio bwana? Kwa hiyo tumemaliza leo salama, naenda pumzika. Na usubiri mwaka uishe, au sio bwana, tuanze upya. Au kwa watu wote, au sio bwana, mashabiki, marafiki, au sio bwana, watu wote ambao wanatupa support. Mimi naomba tuseme tufunge mwaka salama, au sio bwana? Ya, tuwe makini kwa sababu siku za mwisho mwisho hizi sio mzuri vile vile. Tuwe makini, mwaka uishe salama ili tuanze Januari 2022 tukiwa wapya, au sio bwana, nguvu mpya. Training nitaongeza zaidi hapa ili Mwenyezi Mungu kama anajalia mwakani napo nipite mwaka mzima bila kuruzi mechi yote yote kwa sababu ya ninyi mashabiki wangu.
Bwana, mambo vipi kwanza?
Oya, fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri kabisa ndugu yangu.
Bwana, hongera kwa ushindi baada ya kumshinda mpinzani wako Mzimbabwe. Kwanza mchezo ulikuwaje?
Mchezo kwanza kabisa, kwanza mchezo ulikuwa mzuri, so na bondia nikutana naye ni mzuri, sio kwamba ujue huwezi kuwa bora bila kukutana bora. Kwa hiyo tumekutana wote ni bora na wote ni wajanja. Nadhani wa Tanzania wanamfahamu jamaa shaye kujaga mara kwanza shaye kufikaga hapa. So huwezi kuwa bondia bora bila kukutana bondia bora. Kwa hiyo nimekutana bondia bora, lakini mimi nimekuwa bora zaidi. Nilimwambia hata kwenye tunaenda kabisa kwamba bwana wewe mimi ni bora zaidi yako. Nafahamu kwamba ni bora lakini mimi ni bora zaidi yako.
Mapambano bado yanaendelea hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza na mpaka hivi sasa kuna mapambano kadha wa kadha tayari yameshapigwa. Kuna bondia kutoka jeshi la WTZ ambaye amepewa nafasi hii kwa mara ya kwanza ambaye anaitwa Haruna Shwanga amefanikiwa kushinda kwa KO katika pambano lake la kwanza tu ambalo ameaminiwa na jeshi, na hii leo ameliwakilisha vizuri jeshi. Lakini Juma Choki hii leo pia amepiga KO bondia kutoka nchini Malawi. Kwa hivyo amezungumza mengi mara baada ya pambano hili ambalo ameshinda kwa KO na mpinzani wake akitokea pale nchini Malawi.
Niko nafanya sana mazoezi kipindi kama sina mechi, yani kwamba niko sijakata tamaa, sijaangalia kwamba sijakaa muda gani bila kupata fighting zinatokea, watu wana spati hivi na hivi, lakini niko nafanya mazoezi kwa sababu najua ipo siku sahihi ya Mwenyezi Mungu na nitacheza na nitaonesha kweli kama mimi ni King of the Ring wa Dar es Salaam.
Kwamba umeibuka na ushindi wa KO, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Pengine ubora wa mpinzani wako ulikuwa uko wapi? Kwa sababu ilikuwa ukirusha ngumi anakwepa, yuko vizuri kwenye kukwepa, na yeye akirusha ngumi zako uko vizuri kwenye kukwepa.
Ni mpinzani wangu kwanza ni bora, ni mzoefu sana kwanza kuliko hata mimi. Yeye kacheza mechi nyingi sana kuliko hata mimi. Kwanza sasa hivi buti ya tano katika mechi zangu toka nilivyoanza kucheza professional. Hii ni mechi yangu ya tano. Kwa hiyo ni bondia yangu mzoefu na bondia mzuri, ni mgumu yani kwamba sio rahisi yani kwamba kutumia ukaja tu kiolela holela uweze kucheza naye bondia kwa sababu ana nguvu, anakwepa, yupo makini. Sema ndio hivyo tu, one mistake one go.
Mimi nimefuatilia program, makocha ni mashahidi, na sikutaka kwenda kwenye gym yoyote ile. Nilikuwa nataka niwape makocha kwamba wao wanaweza, bali ya kwenda sehemu nyingine. Ukienda depo, cha kwanza unafundishwa kitu kinaitwa 6 week. 6 week inakupa nguvu sana. Hizo nguvu sio za kukaa leo zikaisha, ni za milele. Kwa hiyo maboksa wengi wa jeshi wanafanya mazoezi ya ziada mengi na ni magumu. Kwa hiyo siri kubwa ya ushindi wote huu ni mazoezi magumu. Mimi si mgeni wa ngumi. Nimeanza ngumi 2003, 2004. Maboksa wote unasikia machampioni kuanzia lika la Cheka wamepita kwenye huu mkono. Sparring, sparring, Ashraf Selmani sparring, Tamimu Awazi Tamimu sparring, Mchumia Tumbo sparring. Kwa hiyo sishtuki na boxer yoyote anayekuja heavyweight kwa sababu boxing ipo hapa na makocha niliokuwa nao ni international.
Kikubwa mazoezi tu, pumzi, yani mazoezi. Na huyu sio wa kwanza kupiga KO, nishapiga KO huyu watatu zote mfululizo. Wengine mpiga raundi ya kwanza, huyu raundi ya pili. Huyu raundi ya kwanza nikamwacha kwanza apige vingumi vyake. Ushanisoma. Kwa mimi raundi ya pili nikamaliza. Nadhani nyinyi tupo mmeona mtu alivyolewa.
Lakini yeye moja malalamiko yake anasema kwamba umemchezea rafu na refa hakuona hiyo.
Hapana, sio rafu ile ngumi imeingia.
Pole kwanza na kupoteza mchezo.
Da fresh bwana, lakini refa hajanifanyia fair kwa sababu nimepiga ngumi ya faulo, nimepiga kisogoni. Alafu kabla sijadondoka mpinzani wangu ananikandamiza chini, au sio bwana? Nimejitahidi nisiende chini kwa sababu ananikandamiza, refa aone. Baada refa atoe pale ili atetee kwa sababu nakandamizwa. Refa kaacha. Nimeinuka naambia refa niko safi, refa avunja pambano. Na nikiwa nimepiga ngumi ya faulo na bado mtu ananikandamiza chini. Refa anaona lakini refa anaacha, lakini refa kuwa fair.
Nashukuru nimempiga mpinzani vizuri japokuwa alikuwa na fujo fujo, lakini na bado nimemmiliki vizuri. Asili ya ushindi siri kocha wetu bora, kocha wetu mzazi respect. Sisi ni namba D. Nikisema namba D na maana Kongo tutashakimbia. Kwa hiyo sasa tuko na kocha wetu na sisi namba D tuna hasira. Kwa kama kuna mabondia wengine promoter namuomba alete kwa wingi. Yaani mpinzani kanzidi umri, kanzidi hadi punch, hadi mwili. Sema kutokana mimi ni bondia niko na kocha bora, kwa hiyo nikajua jinsi ya kummiliki, nikampiga vizuri kuanzia raundi zote mpaka raundi ya mwisho naongoza mimi tu.
Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ushindi bila Mungu nisingeupata. Pili, namshukuru kocha wangu Badi kanitreni vizuri mpaka ushindi umepatikana. Si uwezo wake, sio uwezo wangu peke yangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na kocha. Pia napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu na makocha wote kwa ujumla, wamenisekandi vizuri na kunipa sparring mpaka ushindi kuupata.
Pengine umepoteza mchezo huu, unawaambia nini mashabiki zako?
Kwanza kabisa niwaambie mashabiki zangu, niwaombe radhi kwa kupoteza pambano, lakini pia ni moja ya matokeo ya mchezo. Kwa hiyo siwezi kupaniki kusema kwa nini sijui nimeshindwa, ni moja ya matokeo.
Umepoteza mchezo huu na vipi kuhusiana na michezo ijayo, unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawaambia
Wamecheza ngumi kwa muda mrefu sana. Mfano hususan mimi nimecheza ngumi ndani ya miaka tokea 84 mpaka 2012. Nacheza timu ya taifa na nimekaa timu ya taifa miaka 25 na nimetumikia taifa kwa muda mrefu, na vile vile nimekuwa mchezaji wa timu ya taifa, alafu nimecheza mashindano yote ya dunia unajua. Mashindano ya East Central, mashindano ya Zone 5, mashindano ya All African Games, mashindano ya CCM na mashindano ya Olympic, nimecheza mpaka Olympic. Sasa sioni kitu kigeni kwangu. Kwa hiyo maana sio wanafunzi ndio wafundisha. Wanajua kabisa kama hawa makocha ni makocha kweli, sio makocha kubabaisha babaisha. Ni makocha wa kazi kazi. Ndio hivyo. Hapo sio jeshini. Michezo yote unasikia ndani ya dunia hii jeshini ipo. Kwa hiyo maana sisi jeshini tunafunzwa michezo mingi sana. Alafu ni mwalimu pia.
Shinda Kidunda. Kwa hiyo ndio maana akacheza faul kwenye raundi ambayo anajua kwa rulu itakuwa hivyo.
Tuje kwa Katompa mwenyewe kabla hajaondoka. Amesema katika miongoni mwa vitu ambavyo mmesaini katika mkataba kwamba ikatokea faul kama ile na bondia anaweza hata akatengenezwa akaendelea. Ilikuwa walikubali kuendelea, lakini wao wanashangaa imetokea hivi. Ni mbinu za kujitetea kwa kile kilichotokea ama la hasha?
Bondia ni binadamu. Ile cutting ingekuwa cutting ya ngumi angeendelea. Ya kichwa sio faulu ambayo inatakiwa iendelee. Lakini ingekuwa ngumi faulu ingeendelea pambano.
Tuache ukapumzike, kapteni. Katompa anamtaka Twa 2022.
Mimi nafikiri kwanza Watanzania tujipongeze na washabiki wa ngumi. Tumemaliza mwaka vizuri 2021. Ngoja tujipange. Mambo mazuri yatakuja, waendelee kutuunga mkono, waendelee kutupa ushirikiano. Kiukweli ni washukuru waandishi wa habari wote. Watu waliofika hapa ni kwa nguvu ya waandishi wa habari ambao mmenisupport sana sana sana. Na nawashukuru Watanzania, kila tunachokiandaa wanakuja na wanakipokea. Kwa mimi nasema asante. Wakisikia jambo lingine tumeliandaa kwa mwakani, wasituchoke waje. Nafikiri watu wameona burudani mwanzo mwisho.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.